Ikiwa ni siku chache tangu tu kutua kwa ama kutambulishwa kwake kama ndiye kocha mpya wa Simba, Mfaransa Didier Gomes tayari ameanza kutambulisha mfumo wake ndani ya klabu hiyo ambao anaamini utawapa mafanikio katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, inakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Leo kupitia Sport Hit ya Talent Online TV tunaambiwa mifumo ya kocha mpya Simba ni balaa, yani ni kufuru. Tari. Ni kwamba ikiwa siku chache tu tangu kutambulishwa kwake kama ndiye kocha mpya wa Simba Sport Club, Mfaransa Didier Gomes tayari ameanza kutambulisha mfumo wake ndani ya klabu hiyo ambao anaamini utawapa mafanikio katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Bara. Kocha huyo mara baada ya kutambulishwa juzi Jumapili mchana, jioni yake alihudhuria katika mazoezi ya kwanza ya timu hiyo yaliyofanyika kwenye uwanja wa Simba Mo Arena jijini Dar es Salaam na kupokewa kwa shangwe na mashabiki wa Simba ambao walionyesha mapema kumkubali. Katika mazoezi hayo yaliyohudhuriwa na wachezaji 13 tu wa Simba, huku wachezaji wengine wakiwa bado hawajaripoti kambini kutokana na kuwa likizo, wengine wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki michuano ya CHAN. Wachezaji waliohudhuria mazoezi hayo ni Thadeo Lwanga, Rally Bwalya, David Kameta, Perfect Chikwende, Miraji Athumani, Ibrahim Ajib, Mzamiru Yasin, Kennedy Juma, Gadiel Michael, Chris Mugalu, Ali Salim, Bernardo Morrison na Mohamed Hussein. Katika mazoezi hayo ya juzi, kocha Gomes alitumia takribani dakika 120 kuwafuata wachezaji hao ambao walitumia zaidi ya dakika 60 katika mazoezi magumu, ikiwa pamoja na kukimbia kwa spidi, jambo ambalo linaashiria kocha huyo anahitaji timu ipate ufiti wa kupambana bila kuchoka. Ukiachana na mazoezi ya ufiti, pia kocha huyo alitumia zaidi ya dakika 40 za kuchezea mpira pamoja na kutoa mazoezi ya mbinu zake ambazo alionekana kuhitaji timu yake iweze kukaba, kuzuia juu ili kuwafanya wapinzani wapoteze mipira kisha wakiipata waweze kumiliki bila kupoteza kirahisi. Katika kuhakikisha kuwa wachezaji wamemuelewa kocha wao, Gomes aliweza kuwagawa wachezaji 6 katika makundi mawili na kutengeneza timu mbili ambazo zilitakiwa kucheza mpira kulingana na maelekezo yake, huku wachezaji hawakitakiwa kufunga mabao. Makundi hayo mawili yalikuwa hivi: Rally Bwalya, Perfect Chikwende, David Kameta, Mohamed Hussein, Gadiel Michael na Chris Mugalu. Lakini kundi lingine likiwa ni Kennedy Juma, Thadeo Lwanga, Mzamiru Yasin, Miraji Athumani, Ibrahimu Ajib na Bernard Morrison. Katika timu hizo mbili walitumia dakika 40 kucheza mechi mazoezi kwa kufuata mfumo wa kukabia juu wa Gomes, ambapo walitumia dakika 20 kwa kipindi kimoja kisha kumalizia nyingine kipindi cha pili. Kocha huyo pia alitumia dakika 20 zilizobaki kwa ajili ya mazoezi ya viungo vya mwili, huku akitumia nafasi hiyo kufanya nao mazoezi ya kuwaelekeza namna ya kufanya mazoezi hayo, jambo ambalo likuwa likishangiliwa na mashabiki wengi wa Simba ambao walionekana kumkubali. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi hayo, kocha Gomes alisema ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha timu hiyo inakuwa fiti kwa ajili ya michezo inayofuata ikiwemo michuano ya Simba Super Cup. Nukuu, anasema, nimefurahi kuona mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi mazoezini na kunipokea vizuri. Kuhusu timu, bado inahitaji mazoezi ya kutosha ili iwe fiti, na ndiyo maana utaona kuwa nilitumia muda mwingi kuwapa mazoezi magumu ikiwemo pamoja na kukimbia kwa speed. Timu yangu inahitaji kukaba, kuzuia juu ili kuwafanya wapinzani wapoteze mpira kirahisi, kisha sisi tumiliki mpira. Timu haiwezi kufanya hivyo kama haitakuwa na mazoezi ya kutosha, alisema kocha huyo, na kuongezea kuwa nafurahi kuwa hapa, nimejifunza vitu vingi ndani ya muda mfupi, nimepata nafasi ya kufahamiana na baadhi ya wachezaji Na kuanza maandalizi ya Simba Super Cup. Hili ama hii ni michuano yetu, hivyo tunapaswa kujiandaa vizuri ili kuhakikisha hatuwaangushi mashabiki wetu. Naamini hayatakuwa mashindano rahisi, lakini naamini tutafanya vizuri kwa kuwa natarajia wachezaji wangu wanajua ukubwa wa dhamana waliopewa kwa kuvaa jezi ya Simba. Hivyo nataka kuona kila mmoja anacheza kwa kiwango cha ubora wa Simba. Simba anasema Simba ni miongoni mwa klabu 16 bora barani Afrika na inaheshimika sana mbele ya upinzani wake. Hivi hivyo nasi ni lazima tuhakikishe viwango vya wachezaji wetu vinaakisi ukubwa wa klabu hii. Tuna malengo ya kufika mbali katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kupanda juu zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa vinara ni Yanga, huku Simba wakishika nafasi ya pili. Kwa sasa kiasi kikubwa cha mazoezi tunayofanya ni yale ya kurejesha utimamu wa mwili, kwa kuwa tuliwapa wachezaji wetu siku 10 za mapumziko, kisha tutaanza mazoezi ya mbinu taratibu. Katika michuano ya Super Cup, Simba itapambana na Al Hilal leo TP Mazembe, huku wengine kwenye ligi ya mabingwa Afrika ikipangwa kundi A ama kundi A na timu za Al Ahly, AS Vita na Al Merreikh. Kocha huyo wa zamani wa Al Merreikh anayependa kutumia mfumo wa 4-4-2-31 akitumia mshambuliaji halisi mmoja, viungo washambuliaji watatu, viungo wakabaji wawili na mabeki wanne. Mfumo mwingine ni wa 4-4-2 ambao unamruhusu kutumia washambuliaji wawili, viungo wanne na mabeki wanne. Hatari. Kocha huyo wa Simba anaitwa Didier Gomes kutoka Ufaransa. Ambia mambo yake ambayo ameyapanga sasa kuyafanya sio ya kitoto. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe na kutana notification. Kama bado hujafanya hivyo, na kuomba fanya hivyo, lakini lengo ni kupata taarifa zetu zote mubashara kabisa kutoka Talent Online TV. Niseme sina la ziada, ila kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba tu gusa maneno mekundu hayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV, ni masaa 24 siku 7 za wiki. Tunakuahidi kufanya vile ambavyo tunavyokuahidi, kwa sababu tunaamini bila wewe basi sauti zetu haziwezi zikapenya kupitia kwenye masikio yako, na kama umeamua kutuchagua basi Talent Online TV tunahakikisha tunakufikishia kile kitu ambacho roho inapenda. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini usisahau kulike, kushare, kucomment, kwa sababu tunaamini mchango wako ni mzuri. Kutazama tu haitoshi, tunataka tupate mchango wako hapo chini, then tutajua ni nini cha kufanya. E bwana, niseme tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Ciao, and just this is how we do. I am going for the name Don. Asante.